Salimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Alhamisi Agosti 4, 2022. Naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema uelewa halisi katika kuabudu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari wa 9. Nalo linasema, kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi ni watajavyo mbele pasipo kukoma. Katika Agano Jipya unaweza kushangaa kujua kwamba matumizi ya neno kuabudu ni nadra sana kutumiwa na Wakristo. Bila shaka unakuta neno limetumiwa katika vitabu vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Lakini katika Injili Yesu alishughulika na Wayahudi na sio Wakristo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuabudu limetumika mara 4, na katika mara zote hizo halikutumiwa na kanisa. Kisha unakuta neno hilo limetumika mara moja katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza na mara 2 katika kitabu cha Waebrania. Hata hivyo, unapokwenda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kuabudu kumetumika mara 22. Unajiuliza na kushangaa, inawezekanaje kitu kama hicho kilivyo muhimu kikakosekana kwenye nyaraka? Ni kwa sababu katika nyaraka Bwana kimsingi anatupa uelewa halisi wa kuabudu. Anatuambia kwa uhakika kuabudu ni nini. Kumbuka katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24 alikwisha kusema, Mungu ni roho na wamwabuduo, kwa Kigiriki proskuneo, wamwabuduo yeye yawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo katika nyaraka, badala ya neno kuabudu, Mtume Paulo anatupa maneno maalum katika mstari wetu wa msingi ambayo kwa ukamilifu wake yanaoana na kuhusisha na maneno ya Yesu katika Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Ni maneno ni mwabuduye kwa roho yangu. Kumtumikia Mungu kwa roho yako kunahusisha kuabudu, kwa sababu kuabudu katika Agano Jipya ni tofauti na kuabudu katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale kwa sehemu kubwa asili yake ilikuwa ni kuonekana nje zaidi, lakini katika Agano Jipya ni kiroho, hata nyakati ambazo tuna udhihirisho wa yanayoonekana kwa nje. Hii ndio sababu ni muhimu kuelewa kinachojalisha zaidi katika kuabudu si tu kwamba tumeabudu, badala yake ni ikiwa yule tuliyemwabudu amekubali kuabudu kwetu. Kuna namna ya kuiweka roho yako kuwa tayari kupitia neno la Mungu, kupitia ushirika na Roho Mtakatifu. Hayo yanaifanya roho yako kuwa yenye kuabudu. Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kunipa upendeleo wa mimi kudhihirisha upendo wangu kwako na kubariki kwa ukuu wako, wema wako, upendo wako, rehema na neema. Wewe ni Mungu mkuu kati ya mataifa, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na kutolea dhabihu za sifa matunda ya midomo yangu, nikikushukuru kwa yote uliyoyafanya kupitia kanisa lako katika siku hizi za mwisho. Na matendo makubwa zaidi ya haya. Utukuzwe milele katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi ni kutoka Wafilipi sura ya 3 mstari wa 3. Neno linasema, maana sisi tu tohara tumwabudu Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Katika Yohana sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24 neno linasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na pia Waebrania 13 mstari wa 15 neno linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.